Sawa sawa.
Naam, kama tulivyosikia kuhusu mchango wa mke wake Mama Anita katika utumishi wa Pastor Paul Kindamba, tunatamani kufahamu pia matokeo ya uwekezaji wake, like 2 years alikuwepo mlimani, miezi 8, siku 40, zote hizo uwekezaji huo ulileta matokeo gani?
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Umezaa nini?
Umezaa nini? Yes.
Kuna mambo mengi sana yaliyotokea kwa sababu ya maisha yake ya dhabihu za rohoni.
Mm.
Lakini kuna vitu kadhaa nataka ni vi-highlight. Kwanza vitu vilivyotokea wakiwa mlimani.
Mhm.
Nataka nieleze wakiwa mlimani na baadaye nitaeleza mambo mengine.
Mm.
Sasa kuna matukio mengi sana yalitokea wakiwa mlimani. Kwanza alienda mlimani mwenyewe. Alikuwa na huo mzunguko wa wiki ndio uelezea mwenyewe, na baada ya kipindi fulani akaamua kuliita kanisa.
Mm.
Na anasema wakati huo kulikuwa na washirika 13. Hiyo ni mwaka 1997, mwaka wa pili katika uwekezaji wake.
Huduma.
Sasa mmoja kati ya mambo yaliyotokea wakiwa huko ni kwamba siku moja walikuwa kwenye maombi usiku, na kuna nyoka alikuwa anatokea na kupotea kama mara tatu.
Mm. Mm.
Akatokea mara ya kwanza, kuna mtu akamuona akasema huyu nyoka, baadaye hawakumuona tena. Mara ya pili kajirudia na mara ya tatu.
Mm.
Baadaye anasema akaomba, Mungu naomba utuoneshe nyoka huyu alipo, tunatakiwa kumuua. Hiyo ilikuwa ni majira kama ya saa 5 kuelekea saa 6 usiku, mlimani, kwenye vichaka, kwenye miamba.
Mm. Mhm. Mm.
Wanasema hawakujua nini kimetokea. Huyu nyoka ni mkubwa na hawakujua nini kimetokea, wakawa na ujasiri, walimtafuta kama anavyotafuta panya. Kwa hiyo walimtafuta bila uoga.
Mm.
Na wanasema kabla ya saa 7 alikuwa tayari ameuawa.
Oh.
Sasa alipouawa akachukuliwa akawekwa kwenye mwamba wa kuingilia kwenye eneo la mlimani.
Mm.
Akawa ni nyoka mkubwa. Wakagundua baadaye, wakati wanamshughulikia walifikiri ni nyoka mdogo tu, lakini baada ya kumaliza hiyo kazi wakagundua ni nyoka mkubwa.
Mm.
Huo ni usiku gizani, na ujasiri aliokuwa nao ndio tunachozungumza hapa.
Mhm.
Ule ujasiri wa kukabiliana na mnyama hatari ndio unaotushangaza.
Mm.
Sasa wanasema walipomaliza walikuwa na nguvu ya kuomba kuanzia saa 7 mpaka saa 11 kuelekea saa 12 asubuhi.
Wow.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya matukio. Sasa siku nyingine walipokuwa kwenye maombi, kuna mvua kubwa sana ilinyesha.
Mm.
Huwa wanaenda na makoti kule kwa sababu ya baridi usiku.
Mhm.
Mvua iliponyesha waliloa wote.
Mm.
Wanasema walipoanza kuomba walikauka nguo zao kana kwamba hawakunyeshewa.
Mm. Oh.
Sasa hawajui kwa nini nguo zilikauka, zilikauka kama vile hawajanyeshewa kabisa. Sio zimekauka maji, kuna unyevu na wanga. No, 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 no. Hii ni nguo kama umeitoka kuivaa nyumbani na umeenda nayo mahali fulani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hili ni tukio la pili.
Mm.
Sasa tukio jingine, siku moja mchungaji alikuwa amelala na akaota kuna watu wengi wanakuja na mapanga juu wakamzunguka.
Mhm.
Na baada ya muda ndani ya ndoto akaota wamemwacha.
Mm.
Kesho asubuhi alipoamka, asubuhi yake sasa, akaona kweli kuna watu wanakuja na mapanga, walikuwa ni wafugaji na walikuwa wameibiwa ng'ombe.
Mm. Okay.
Walipofika kule wakamuona amekaa kwenye mwamba, wakamwambia, wewe unafanya nini hapa?
Mm.
Wengine wakaanza kuchochea, wanasema hawa ndio uwezo unaotuibia ng'ombe.
Mhm.
Yule kiongozi wao akawauliza, unafanya nini hapa? Akamwambia, mimi ni mtumishi wa Mungu ninaomba.
Mm.
Baada ya hili neno wakaondoka wote kwenda walipokuwa wanaelekea, kama ilivyokuwa kwenye ndoto.
Mm.
Akiwa huko huko mlimani kulikuwa na mambo mengine ya ajabu. Siku moja kulikuwa na kikundi cha watu takriban 80.
Mhm.
Hawa watu walikuwa wanaenda kwenye ule mlima kama wengine wanavyoomba na wao wanaomba.
Mm.
Walikuwa wanapiga makofi kwa nguvu. Kwa simulizi yake anasema walikuwa wanasikika kama wana uwepo wa Mungu mkubwa.
Mhm.
Lakini walikuwa wakiondoka wanamkejeli au wanamuonesha dharau kwa kumtania.
Mm.
Sasa kilichokuwa kinafanyika, baba hakuwa anawajibu chochote, anawaruhusu wanapita na kuondoka.
Mm.
Sasa siku moja wakaanza kujisaidia katika ule mlima. Kwa hiyo kukawa haja kubwa, haja ndogo. Mvua ikinyesha, harufu inakuwa mbaya sana.
Mm.
Sasa baba akamwambia Mungu, huu mlima umenipatia. Hawa watu kama ni wa kwako wabaki, lakini kama si wa kwako waondoke.
Mhm.
Wakaanza kupungua kutoka 80 wakarudi mpaka namba 10 na kitu. Siku moja wakabaki watatu.
Mm.
Sasa wakaja wao wenyewe wamekuja kwenye program kuimba na kufanya vitu vingine. Anasema wakaulizwa na bibi mmoja, wanangu, njia yangu iko wapi?
Mm.
Kumbe alikuwa ni pepo aliye na umbo la mwili.
Mm.
Walipomwambia njia yako ni hii, yule bibi akapotea. Alipopotea wale watu wakashtuka. Kutokea siku ile hawakuwahi kurudi tena kwenye ule mlima. Sasa hiyo nayo ni tukio jingine.
Mm.
Kuna tukio jingine, alikuwa siku moja na mzee wa kanisa mmoja kwenye maombi, na kuna nyoka alikuwa anakuja eneo walilokaa, na yule nyoka alipofika eneo lao akainua kichwa hivi, akawa anawaangalia.
Mhm. Mm.
Yule mzee wa kanisa akamwambia, mchungaji, ona hii, na akawa anataka kukimbia. Baba akamwambia usikimbie.
Mhm.
Baba akasema, akamwambia yule nyoka, ninawafahamu ninyi, nenda urudi uambie mmeshindwa. Anasema baada ya neno hili walirudi na kukimbia, ile nyoka alirudi na kukimbia kwa kasi.
Mm.
Anasema sauti yake ilikuwa kama mluzi, maana alikuwa ni nyoka mkubwa, na alivyoondoka unaisikia sauti yake kwenye majani shh, kwa kasi.
Mm.
Hiyo ni moja kati ya matukio.
See.
Lakini labda la mwisho ambalo ningelisema hapa lilikuwa linanihusu mimi.
Mm.
Siku moja Mungu alianza kumwambia baba akiwa mlimani, miaka ile miwili ya uwekezaji, akamwambia anza kuomba dhidi ya roho ya mauti kwa mke wako, dhidi ya roho ya mauti kwa watoto.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo akawa anakataa, anakataa, akatumia siku 4. Siku ya 4 Mungu akamwambia shuka mlimani, maana mtoto wako Elisha ameungua jicho.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo akiwa mlimani akapewa habari ya kinachoendelea nyumbani. Mimi na dada zangu tulikuwa tunacheza mchana baada ya kuoga, nikaanguka kwenye jiko nikaungua jicho la kushoto.
Mm.
Sasa baba amerudi nyumbani, mama akumpokea kama anavyompokea kwa sababu alihofia angegombezwa, kwani hauangalii watoto?
Mhm.
Mtoto ameumia, wewe ulikuwa wapi? Lakini baba akamwambia tayari ninajua kinachoendelea. Mungu aliniambia Elisha amepata shida. Na ni kweli jicho lilifunga la kushoto.
Mm.
Kwa hiyo baba akawa nyumbani akaanza kuomba akiwa chumbani kwake.
Mm.
Usiku Mungu akamwambia omba macho. Baba akaanza kusema macho kwa ajili ya Elisha. Akaja akanigusa baada ya hayo maombi, akanigusa akasema pata macho.
Mm.
Baada ya hayo maneno jicho langu likafumbuka.
Hey.
Yes. Kwa hiyo utaona sasa uwekezaji au kuwa uwekezaji yalikuwa ni mambo yaliyozaa nguvu ya Mungu kwenye maisha yake, na ilikuwa inazaa matokeo halisi.
Mm. Yeah.
Sasa utaanza kugundua, labda niseme mambo ya mwisho katika mjadala huu,
Mhm. Mm.
kwa sababu ya uwekezaji wake alikuwa anapata mwelekeo wa utumishi. Kwa mfano, kanisa ambalo jengo la ghorofa lililopo leo,
Mm.
dira yake aliipata mwaka 1997, mwaka wa pili wa uwekezaji. Mungu alimwambia tutajenga ghorofa. Kwa hiyo tunapoona inawezekana kulijenga na idadi ya watu waliopo, uwezo wao wa uchumi, haya hayatokei kwa sababu yao, yanatokea kwa sababu Mungu alidhamiria kwamba tutajenga, sio utajenga, no, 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 tutajenga mwaka 1997, lakini ilibidi aivumilie mpaka mwaka 2010 na.
Mm. Mhm. Mm. Tutajenga. Mm.
Kwa hiyo ni ndoto ilibidi aivumilie, lakini ilizaliwa na uwekezaji wa maombi. Kwa hiyo mwelekeo wa utumishi.
Mhm. Yeah.
Baadaye kuna kitu kimoja kilitokea, yanaitwa makundi maalum ya kuomba dhidi ya mizimu na utendaji wa shetani katika eneo hili. Na kulikuwa na makundi matatu.
Mhm.
Aliyapata kwa njia ya ufunuo.
Okay.
Kwa hiyo uwekezaji wake ulikuwa unampa dira, nini cha kufanya, namna ya kufanya, na kila kitu alikuwa anakifanya kilikuwa na usahihi kwa sababu kilizaliwa na ufunuo kwa njia ya ule uwekezaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza ni dira. Jambo la pili ni uwepo wa Mungu, presence.
Mhm.
Hili eneo la Makoko lilikuwa lina giza kila mahali, uasherati ilikuwa ni kawaida. Watu hawakumpenda Kristo. Watu walipenda kuconsult nguvu za giza kwa njia ya waganga.
Mhm.
Watu walikuwa wanaabudu miungu katika ile eneo. Sasa kwa sababu ya uwekezaji wake akasababisha kuwe na uwepo wa Mungu, kukaanza kuwa na nuru.
Mm. Mm.
Leo hii injili inahubiriwa, kuna makanisa, na mara nyingi ningependa kusema makanisa mengine yanafaidi uwekezaji wa Pastor Paul Kindamba, kwa sababu nuru iliyopo leo inayowapa watu nafasi ya kusikiliza na kupokea injili ilizaliwa na huu uwekezaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu alianza kutaka kufanya kitu maalum hapa kwa sababu ya uwekezaji mkubwa aliofanya, sio tu wakati ule, mpaka hivi karibuni pia.
Mhm.
Lakini tunaangalia kuhusu uendelevu wa utumishi. Hii kazi ina zaidi ya miaka 25.
Mm.
Sasa kazi iliyo na zaidi ya miaka 25 maana yake ilihitaji nguvu ya kuisimamisha. Na hivi tunavyozungumza ni kwa sababu ya uwekezaji, tunaita stamina ya huduma.
Mm.
Jambo jingine tunaona uponyaji. Watu waliokuwa hawana watoto, watu wengine walikuwa na tatizo la kisukari, na watu walikuwa na magonjwa mbalimbali wanafunguliwa.
Mm.
Kwa hiyo haya yote yalikuwa ni mazao ya uwekezaji wa sio tu ile miaka miwili, lakini hata kabla.
Mhm.
Kwenye kitabu tumeeleza namna alivyoishi baada tu ya kuokoka. Alikuwa na uwezo wa pekee, Mungu aliweza kumtumia kabla ya wito. Kwa hiyo uwekezaji usio tu wakati wa wito, lakini baada tu ya kuokoka alianza kuishi maisha ya tofauti kabisa, yangeitwa maisha ya kikuhani, mtu ambaye anawekeza kwa uendelevu katika mambo ya rohoni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini jambo la mwisho ni Mungu anadhamini kifedha mikakati anayodhamiria kuifanya kwa ajili ya utumishi.
Wow.
Mambo yanayofanyika hapa, gharama inayotumika, ukifikiria kibinadamu, ukaangalia kipato cha watu waliopo, Watu waliokoka na kutamani kumtumikia Mungu hapa na kuthibitishia, utakubaliana na wengi wanaosema hatuelewi ni nguvu gani inayofanikisha mikakati ya kiuchumi katika kanisa la EAGT-Makoko. Kwa hiyo kama kuna jambo la mwisho ningelisema hapa ni kwamba Mungu kwa njia ya uwekezaji huu anafungua milango isiyo ya kawaida kufanikisha kila project ya kiroho inayotakiwa kufanyika hapa. Na huu ni mwanzo, kutakuwa na makubwa kuliko tunayoyaona sasa.